Mheshimiwa Dr. Medard Chananja Matogoro Kalemani ni waziri wa nishati nchini Tanzania. Waziri Medard Kalemani anafanya ziara katika wilaya ya Magu ikiwa na wajibu wa kuwasha umeme katika kijiji cha Mahaha kilichoko katika kata ya Shishani, tarafa ya Ndagalu, wilayani Magu. Mheshimiwa Medard Kalemani, pamoja na kuhakikisha kwamba umeme unawashwa katika kijiji cha Mahaha, bado alipata nafasi ya kuwasha umeme katika kijiji cha Nyasato, Kabale na pia kuhakikisha kwamba
Kwamba Kiswaga na pamba, Kiswaga na umeme. Hapo vipi? Hapo vipi? CCM oye! Wangapi wanasema CCM oye? Wainue mikono.
Dr. Medard Kalemani, mnaacha alama kubwa sana, wana Magu hatutawasahau. Hongereni sana. Kizazi hiki, kizazi kijacho kitawakumbuka kwa mazingira mazuri na endelevu mnayotengeneza kwa ajili ya Mtanzania wa sasa na Mtanzania ajaye. Msimamizi wako Daktari Medard Kalemani, umeme sasa unakuwa halisi kwa kila kijiji. Haya sio mambo rahisi, ni mambo ya kujivunia na kuendelea kuiunga mkono serikali ya awamu ya tano, kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinayo ilani nzuri, kina viongozi mahiri, kina mifumo inayoeleweka. Haya ndiyo ambayo tunataka sasa wananchi muendelee kuyafanya katika kuonesha hii shukrani na kuunga mkono. Lakini pia tuendelee kufanya kazi kwa bidii na maarifa, kwa sababu nchi hii na Mahaha hii tutaijenga sisi.
Machache. La kwanza, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametukutanisha sisi sote hapa. La pili, nimshukuru sana Dr. Kalemani alipopewa tu naibu waziri wa nishati na madini, nilipompelekea hoja ya kuwa na umeme katika jimbo la Magu, vijiji ambavyo havina umeme, alisema twende ziara Mahaha. Tulikuja naye akazungumza, akaenda kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba nimefika Mahaha na vijiji vya Nyasato, Kabale na Nhobola ni vijiji vilivyoendelea sana, vinahitaji umeme. Mheshimiwa Rais akamtuma tena akiwa waziri kamili mwaka huo, tukaja tukasimika nguzo 8, Mahaha ikaitwa ni nguzo 8. Kwani si kweli? Kalemani alisema lazima umeme wake Mahaha. Baada ya kufanya hayo, nilikuja tena hapa, tulikuwa na mashaka mashaka nosongo wichano mbalazi ohagaibimwe ikubikira umeme wandike Mahaha ukobo teko badala ya kwandika Nhobola hamwe sawa na kubeja kali ya maboksi ojo kwetu taka. Lakini niliwahakikishia watu wa Mahaha kwamba umeme lazima uwake na mwezi wa 12 hautafika. Mwanale mpaka. Mheshimiwa Kalemani, nakushukuru sana. Shukuru sana. Wewe ni mtu wa pekee. Unawapenda Watanzania wote, lakini na jimbo la Magu umelipa nafasi. Mimi na wanamagu na wanamahaha hawa tunakuombea Mungu aendelee kukubariki, Mungu aendelee kukupa nguvu, Mungu aendelee kukutumia kwa ajili ya Watanzania na watu wa Magu. Utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mwezi wa 7 nilikuwa hapa, niliwaeleza wananchi kwamba tumepata rais wa mfano Afrika. Haijawahi kutokea kwa mambo makubwa haya yanayofanyika. Nikawaeleza umeme huu baada ya kujiondoa wafadhili, tunatekeleza mradi wa umeme vijijini kwa fedha zetu za ndani. Haijawahi kutokea.
Leo tunaelekea 2020-2021 kukamilisha vijiji vyote. Zahanati kila kijiji hatujawahi kufikia, lakini umeme kwa sababu wewe upo tumefikia. Niliwaeleza rais wa mfano Afrika haijawahi kutokea, kwa sababu mimi nimekuwa kijana, sasa hivi naelekea katikati ya uzee. Sijawahi kusikia kiongozi yeyote duniani akisema yeye ni sadaka ya wananchi wake. Lakini Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli nimemsikia mara kadhaa anasema yeye ni sadaka ya Watanzania. Ni mtu wa pekee sana. Mimi, wewe na mwenyekiti wa chama hatujawahi kusema hata siku moja sisi ni sadaka ya familia zetu. Yupo aliyesema hivyo? Yupo? Ni rais pekee. Tufikishie salamu, kwa sababu pamoja na wewe kumuomba, kwanza mimi ni chombo cha wananchi, pamoja na mimi kukuomba wewe, pamoja na wewe kukuomba fedha Mheshimiwa Rais, kama rais asingeamua kutoa fedha, Mahaha isingekuwa na umeme. Peni makofi Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, nisiwe msemaji mkubwa. Hene ndelele turwa. Hene ndelele kile. Namwela geke nakoli otula tana tana. Alafu na kuicha kachesi kidogo. Mambo tena. Alafu na pasa yangu tena. Mahaha oye! Mheshimiwa Waziri, Mahaha ni watu wazuri, wanatupenda, wanakipenda Chama cha Mapinduzi, lakini Mahaha ni wachapakazi. Katika kilimo cha pamba, Mahaha ndio inaongoza kwa kilimo cha pamba. Kwa hiyo kwa kweli tumedhamiria kuiletea miundombinu ya kutosha ili kuhakikisha kwamba wana Mahaha wananemeka na mambo haya, kwa sababu ni watu ambao wanachangia uchumi wa taifa na wilaya yetu ya Magu. Kwa mimi kwa kweli ningehitaji vijiji vyangu vyote vipate umeme, lakini kwa sababu uko hapa alafu naekeleja kahenda naekeleja kulima na mashine kaletoja kulwekereja uletoroni kompa kwa ekeleja roke joko ekeleja ulukwa sasa naekeleja baba ema isoro keke ema jinji bili keke ema shishi ati keke ikoja lulu muikombe tokamala lulu ila undeye tokaleketa kano twemera baba baba omeke bitale ango bakoshereremba namukuhaya lulu na yingi yona kala kubuela Mahaha oye! Nikuhakikishie chama na serikali wilaya Magu wanafanya kazi nzuri. Tunaye Mheshimiwa DC mzuri, anazunguka vijiji vyote, tunashirikiana na chama, mwenyekiti na wote na viongozi wote. Kwa hiyo Magu unavyoiona, tunataka kuwa Magu ya mfano, tunataka kuwa Magu mfano. Mimi ni mbunge wa 8, wamepita wabunge 7. Mimi ni mbunge wa 8, wamepita wabunge 7. Siwezi kusema sana, lakini serikali ilikuwepo. Hata Mahaha ingeweza kupata umeme zamani. Lakini mimi wana Mahaha nawapenda. Ango hana umoni njaloni. Amekonena kachako jeba kenu shose shose. Bado hapa keba kanene lolo.
Mahaha safi. Ni matumaini yangu mtanituma na mimi nifikishie salamu zenu. Kweli si kweli? La tatu, naomba nimpongeze Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa rafiki yangu Kiswaga, Kiswaga maendeleo huyu, kwa mambo mengi sana. Inawezekana hamjui. Kwanza ndiye aliyenialika nifike leo hapa. Kwa Mheshimiwa mbunge, hongera sana.
Mahala pa kwenda ni pengi mno. Ningeweza leo nikaenda hata kwenye jimbo langu la Chato nikakaa huko, lakini nimekuja kwa ombi lako Mheshimiwa mbunge. Hongera sana na unachapa kazi. Lakini mpongeze la pili Mheshimiwa mbunge wenu, Mahaha mnavyo vijiji takriban 82 na mna vitongoji 503. Nataka niwape taarifa wananzengo wa Mahaha kwamba vijiji vyote 82 na vitongoji vyake 503 alishatuletea Mheshimiwa mbunge tuvipelekee umeme vyote. Sasa angekuwa ni mbunge asiye makini, ama angeleta vijiji tu kaja vitongoji, lakini yeye kayamwaga yote, mavijiji na mavitongoji yote tunayo. Mheshimiwa mbunge, hongera sana. Mnaweza mkapuuza, mnaweza mkasema hakuna kitu. Mzee wangu Maliganya anajua, Maliganya anajua, rafiki yangu. Nilikuja hapa tukasema sema maneno machache. Bahati mbaya sana sisi hatuna maneno mengi, zaidi ni vitendo. Tukasema serikali imedhamiria kuleta umeme kwenye vijiji vyote. Inawezekana, na huu ndio ukweli, sio rahisi kuwasha umeme vijiji vyote kwa siku moja, hiyo tutakuwa tunawadanganya. Lakini tutawasha vijiji vyote kimoja baada ya kimoja, vyote vitakamilika tena mwezi Juni mwaka 2021 vyote na vitongoji vyake. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa Mahaha kupitia mkutano huu na Watanzania kwa ujumla, hiyo kazi lazima itekelezeke. Lakini ndugu zangu, Mahaha kama Mahaha, Mheshimiwa Mbunge, nikukumbushe na wana Mahaha, kwenye mpango wa kawaida wa REA Mahaha haikuwemo. Mahaha haikuwemo. Ni kweli alivyosema mbunge, mimi jiografia ya huku naifahamu. Nilipoambiwa tuna vijiji 37 vya kupelekea umeme Mahaha, nikaitafuta Mahaha sikuiona, nikamuita mbunge kwamba ulileta vyote, lakini bahati mbaya sana Mahaha imesahaulika, na bahati mbaya sana umeme ulikuwa unaishia Kabila, na mimi nafahamu kupitia Kabila kufika hapa kuna vijiji vingine kama Isoro, Shishani, Nyasato na kadhalika, na havikwemo. Nikamwambia hapana, twende Mahaha. Ndio maana nilikuja wakati kama natembea tembea, nikasema hapana, lazima Mahaha ipate umeme tena mapema kuliko vijiji vingine. Mahaha oye! Leo tunazungumza tuko hapa. La nne la kuwakumbusha wanamagu, mwaka 2015 wakati Mheshimiwa Rais Magufuli anaingia madarakani na Mheshimiwa mbunge wenu mnampa kura za kutosha, Magu kama Magu ilikuwa na vijiji vyenye umeme 13, leo vijiji 57 vina umeme. Mbunge umechapa kazi, hongera sana mbunge. Hesabu ni kutoka 13 mpaka leo ni vijiji vingapi ndani ya miaka 4 vimepata umeme Magu? Vingapi? Sasa unataka rais gani? Bali na Magufuli. Hebu pigeni makofi kwa Magufuli. Nani kama Magufuli hapo? Unataka mbunge gani? Huyo mbunge mwingine utakayemuokota okota kwenye hivyo vyama, sijui kama ni vyama au nini, atapeleka umeme wapi kwanza? Atakuja vijiji vyote vina umeme, atapeleka wapi? Ni CCM imefanya kazi. Pigeni makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti, hongera sana. Anayechukia na chukie tu, ndio kweli. Kama unachukia na kuvimba vimba tu, huo ndio kweli. Na bahati nzuri umeme hauchagui chama. Wengi hongereni sana na Mungu abariki sana. Lakini naomba nimpongeze sana mwenye duka. Naomba uje hapa baba. Nikupongeze. Hili ni duka anasema la Pepsi. Na alikuwa anauza Pepsi zikiwa za moto na zilikuwa zinakosa wateja.
Sasa hivi anasema itakuwa na za baridi, wateja watakuwa wengi. Kwa hiyo hongera sana ndugu yangu. Niwaombe wana
Kwa jina naitwa Walwa James Kibuta. Ni kweli mradi huu tulipopokea tumeufurahia sana. Maana kwanza tangu uhuru tulikuwa hatuna umeme kwenye kijiji cha Mahaha. Lakini sambamba na hicho tumekuwa tukimsumbua sana mbunge wetu wa Magu, Mheshimiwa Venant Kiswaga.
Halo, hapo tunasikilizana? Kwa nilikuwa nasema vitongoji 11 navyo vitapelekewa umeme.
Kiswaga amejitahidi sana namna ya kutuletea umeme na kututetea jimboni, kuhakikisha kwamba jimbo linapata umeme kwa wakati.
Kwa kuwa ni vitongoji vingi sana, ni lazima nitoe muda wa kutosha.
Lakini sambamba na hicho bado tunaishukuru serikali chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Joseph John Magufuli.
Tunao mwezi huu wa 11 siku zilizobaki na mwezi wa 12.
Ni kweli kabisa Mahaha ametupendelea, umeme umekuja na umeenda karibu mitaa yote imepata umeme, haijarukwa nyumba hadi moja.
Kwa ni matarajio yangu meneja wa mkoa, mkurugenzi mkuu wa REA, mkandarasi kuja kufika tarehe 30 ya mwezi ujao, wakati watu wanakula Christmas, vitongoji vyote vimeshafikishiwa umeme hapa Mahaha.
Lakini sambamba na hicho ni kweli kwamba Mahaha hii ni kubwa, lakini fursa iliyopatikana kwa mfano sasa hivi tutapata soda baridi, tutahakikisha tunakunywa soda baridi.
Vitongoji vyote 11. Kazi iliyobaki ni kusambaza, wala sio kubwa.
Lakini pamoja na hivyo bado tuna viwanda vidogo vidogo.
Kazi kubwa ilikuwa ni ya kusafirisha umeme kutoka huku kufikisha hapa.
Madam Mheshimiwa Rais amesema hii nchi ni nchi ya viwanda, na kweli tumekubaliana kwamba sasa hivi sasa kama ni masuala ya madirisha kuchomelea au milango tutakuwa tumeshapata kwa usahihi.
Kwa kazi iliyobaki ni ya vitongoji kusambaza. Kwa hiyo niwaombe sana wenye viti wa vitongoji watakaochaguliwa na mwenyekiti wa serikali ya kijiji pamoja na mtendaji wa kijiji hiki, niwaombe wote washirikiane.
Sababu na hicho bado sisi kama wana Mahaha tunaifurahia sana serikali na tunaipongeza kwa ujio wa umeme huu. Asante sana mheshimiwa. Lakini sababu